Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, na nina uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Oh, njooni rimanasia nane aya, oh, njooni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana, njooni kafura ini hapo. Haleluya.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na wewe unayetusikiliza tena katika wakati huu, siku hii ya leo, katika siku ya 20, katika maombi yetu ya siku 21 ambayo tumekuwa nayo, ambayo tulianza tokea mwezi ule wa Nisani, mwezi ule Januari, na leo ikiwa ni mwezi Februari, katika siku ya 6 katika mwezi Februari. Ninakukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Mungu aliyetupa neema tena ya kuweza kukutana katika maombi haya. Ninajua wakati huu ni usiku umeenda sana, lakini ndio wakati ambao malango ya kiroho yaliposhikiliwa vizuri. Unapoyagusa basi unaweza ukapokea kile ambacho unachoweza kupokea. Lakini najua wengine wanakuja kufuatilia ibada hii baadaye, wengine tena mchana na kurudia na kurudia. Lakini Mungu wa mbinguni katika hayo yote ameachilia baraka zake kwa ajili ya ibada hizi. Nikukaribishe katika huduma hii ya nguvu ya maombi kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na wakati huu tena ninakuletea ibada hii tulivu. Ni Mwalimu Renald Mlawi ambaye nitakuwa nawe tena katika siku hii ya 20 ambayo Bwana amenipa ili niweze kuachilia baraka kwa ajili ya kwako na kuweza kukaa katika kuombea yale ambayo yanayotupasa kuweza kuombea. Na ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, natamani sana tuweze usiku wa leo kuomba. Tunatamani sana usiku wa leo kuweza kumwona Mungu akishughulika katikati ya maisha ya kwetu. Kwa maana kuna wakati mwingine vitu vingine haviwezi kuwa kama hatukuweza kuomba. Nikukaribishe kwa moyo unyenyekevu kabisa, fungua moyo wako wa ibada ili Mungu aweze kukuhudumia kwa kadri atakavyo, kwa kadri apendavyo, ili uweze kupokea kile ambacho ameweza kukusudia uweze kupokea katika siku hii ya leo. Ninaomba mtoto wa Mungu mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaomba e Bwana, ninaomba e Mungu Mtakatifu, uzidi tena kukutana na mtoto wako tena huyu anayefuatilia ibada hii mahali popote pale ambapo alipo. Ninaomba ukamjalie kwa kadri ya jinsi ambavyo ulivyokusudia tuweze kufikiwa na wewe katika siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Baba mwenye haki, Mungu wa huruma, wewe usiye mwepesi wa hasira, unayegairi ghadhabu, tunajiachilia mikononi mwako, tunajiweka wakfu kwa upya, tukiomba toba na rehema. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo haliko sawa mbele za uso wako, tunaomba ukatuoshe kwa hiyo damu yako ya thamani. Tunaomba ukatutakase kwa hiyo damu yako ya thamani, na kila mmoja wetu anayesikiliza na kuipokea ibada hii akapate kubarikiwa, akapate kukuona wewe ukiwa halisia katikati ya maisha kwake. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukaseme na kila mmoja wetu waziwazi anayesikiliza ibada hii, ukapate kuyafungua masikio yake na moyo wake, akapate kuvipokea vyote ambavyo ni ahadi ya kwako kutoka katika msalaba wako. Yesu Kristo uliye mdhamini wa agano jipya, tena mjumbe ambaye kwa damu yako ya kunyunyiza inayonena mema, tunakuomba uwe pamoja nasi. Wewe uliye rafiki yetu wa karibu, tena uliye mteteaji wetu, tunaomba katika siku ya leo uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, na kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Ni ibada ya maombi ya mfungo, ni ibada ambayo tunasimama katika siku ya 20. Nilisema ya kwamba kila siku kuna kitu kipya, kila siku kuna kitu kipya, hata kama leo ni mara ya kwanza, Mungu amekusudia uweze kupata kile kitu kipya ambacho yeye amekusudia uweze kuwa nacho. Leo hii Mungu amenipa kitu ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kusimamia kama prayer point au agenda ambayo itakayotuongoza katika siku ya leo kuweza kusimama katika kuomba na kupokea yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyapokea, na uweza wake na nguvu zake na baraka zake za msalaba zikiwa pamoja na sisi. Mtoto wa Mungu, nafungua nami kitabu kile cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 7. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba yafamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Moja ya kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kuelewa unaposoma Biblia, ukiona mahali Mungu atakupa, manake kuna wajibu ulio nao wa kufanya ili kiweze kutokea. Ukiona mahali amefanya, manake pia kuna wajibu ulio nao. Ni tofauti na wajibu wa kwanza. Amefanya, manake ni wajibu wa kukiri, unatakiwa kudai, ni haki yako. Hakikisha kwamba kimahusiano wewe na Mungu umeweka sawa, zile protocol za ulimwengu wa roho zimekaa sawa, alafu kiri kile kitu kama cha kwako. Kwa mfano, unaweza ukaimiliki ahadi ikawa ya kwako kwa maana ya kutarajia, lakini unaweza ukakiri ya kwamba imetokea. Kwa mfano tunavyozungumza, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu wakati huu yeye ni mgonjwa, lakini anapokiri ya kwamba uponyaji ni haki yake, kwa sababu kuna ambaye alishapigwa. Kwa hiyo sehemu ya magonjwa hayakutakiwa yawe sehemu ya kwake, bali sehemu ya yule ambaye alipigwa pale msalabani. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka nizungumze na wewe usiku huu, uwe usiku wa kwako wa matumaini, uwe ni usiku wa kwako kuona ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Ukiwa ni mchana, ukiwa ni asubuhi, ukiwa ni mahali popote pale, ujitie moyo katika Bwana ya kwamba anakupenda. Neno tulilonalo, Paulo anamwambia Timotheo 2:7, anamwambia ya kwamba yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hebu kiri pamoja na mimi, Bwana atanipa akili katika mambo yote. Hebu sema tena, Bwana atanipa akili katika mambo yote. Nataka uweze kunielewa kile ambacho ninachotaka uweze kunielewa katika siku ya leo. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Ni neno eneo ambalo huoni kwamba linazungumzwa sana, lakini kuna watu wengi ambao wakawa wanafikiria juu ya akili na ufahamu. Wengine wakashindwa kutofautisha. Kwa wengine wanadhani ya kwamba ufahamu ndio akili, akili ndio ufahamu, lakini sio kweli. Ufahamu uko peke yake na akili iko peke yake. Akili inakaa ndani ya nafsi, lakini ufahamu unakaa ndani ya ubongo. Kwa maana hiyo ni lazima uweze kuelewa hicho kitu ambacho ninachotaka uweze kukielewa, ingawa vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Sasa kuna namna ambavyo Mungu ameweza kunisemesha katika mwaka huu kwamba tunaweza tukaombea akili ili tuweze kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia tuweze kwenda, na yale ambayo yanayotufahamisha tuweze kuyapokea, hasa ya nyakati. Mungu ametupa kuwa na nyakati tofauti tofauti katika mwaka huu. Tuna majira mbalimbali tutakayopita. Sio kila majira unatakiwa kutumia akili ya majira yaliyopita, na sio kila akili unatakiwa kutumia kwenye majira yaliyopo kwenye majira yaliyopo kwenye majira yaliyopo wakati unatumia akili fulani kwenye majira yaliyopita. Kuna mahali unaweza ukakwama, kwa sababu kila akili ina matokeo. Kila mwenye kutumia akili kuna matokeo. Ingawa kuna wengine wanazitegemea akili, baada ya kuwapa matokeo wakajikuta ya kwamba wanamsahau Mungu. Ukisoma vizuri kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 34, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 34 inasema, tumieni akili kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo. Naomba kurudia, itumieni akili kama ipasavyo. Inatumiwaje akili? Kuna namna ya kuitumia akili. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, ndo maana katika hilo Mungu ametupa tuweze kuona kile ambacho tunachotakiwa tuweze kukiona. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Maana yake msisitizo wangu uko hapa ya kwamba kwenye Mithali ile 5 mstari ule, Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, kuna tahadhari ambayo iko mahali hapo ambayo Bwana amekusudia iweze kuachiliwa na kupokea katika kile ambacho Mungu amesema ya kwamba kiweze kuwapo katikati ya maisha yako kwa kukusaidia pasipo kuondoa mahusiano kati yako wewe na Mungu aliye hai. Nadhani unaelewa kile ambacho nataka kuzungumza sasa, utanielewa zaidi. Naomba tusome hii Mithali 3 sura ya mstari wa 5 na wa 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hii ni tahadhari mojawapo muhimu sana ambayo unatakiwa kuielewa kwa haraka sana, inayoweza kukusaidia ili uweze kuchomoka mahali fulani na kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kuelewa zaidi, kwa maana ya kwamba unatakiwa kuelewa kuna akili za kimungu na kuna akili za mwanadamu, na zote zinatofautiana kulingana na kiwango cha nguvu iliyoko ndani yake. Sasa kwa mwanadamu akili zake zina mwisho wa kufikiri, na ndio maana kuna wakati mwingine unatakiwa kuelewa ya kwamba mwisho wa akili ya mwanadamu kuweza kuwapo hauna matokeo kwenye kile unachokitumia kwa akili yako mwenyewe. Sasa ukiangalia Mithali ni kama inatusaidia kuweza kutengeneza kitu kimojawapo muhimu sana ambacho ningelipenda uweze kukielewa kwa kina, maana ya kwamba unaweza ukaondoa mahusiano yako kati yako wewe na Mungu endapo utazitegemea akili. Sasa nataka uelewe ile Wakorinto wa kwanza 15:34 anasema tumieni akili jinsi ipasavyo, lakini Mithali anasema usizitegemee akili. Maana yake ni rahisi sana kujikuta ya kwamba unategemea akili yako. Kama jana niliona matokeo nilivyofanya hivi, na leo ukasahau kuomba, ukasahau kuombea akili yako ili Mungu aweze kuitumia ili Mungu anapozungumza na wewe uweze kuelewa. Ndiyo, wakati mwingine lazima uelewe ya kwamba akili za kwako haziwezi kupokea kama hazijaweza kufunguliwa, na neema ya Mungu iweze kuweza kuzitumia hizo akili ziweze kuhitajika kuweza kukupa matokeo. Kwa maana yake katika akili ndiko tunakofikiri vile ambavyo tunatakiwa kuvitendea kazi, vitu vingine vikisaidiana na eneo la maamuzi, na wakati mwingine linalotuwezesha kukaa katika eneo la hisia pia. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 15, Paulo anasema ya kwamba nasema kama watu wenye akili, nasema kama watu wenye akili, lifikirini neno ninenalo. Na nasema kama watu wenye akili. Manake kuna mtu ambaye inawezekana akili yake haitumiki. Kwa maana yake hatuna kuwa na maana ya kwamba hakuna mtu mwenye akili. Kila mtu ana akili, lakini kinachotokea ni kwamba kuna wakati mwingine akili inaweza ikabanwa, ikawa inaleta maana ya kwamba hauna akili. Na hapa tunazungumza juu ya wale watu ambao waliokuwa mateka kwenye nafsi, kwa sababu akili hukaa ndani ya nafsi. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ni lazima uelewe ya kwamba mtu aliyepo duniani ni vitu vitatu kwa wakati mmoja vinavyofanya kazi katika kumpa matokeo. Ukiweza kuangalia na mimi inazungumza juu ya ile Wakorinto wa pili 7 mstari wa kwanza, inazungumza juu ya roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na mwili. Kwa maana yake ni kwamba katika nafsi ya mwanadamu ndiko ambako kuna akili, ndiko unachotakiwa kukielewa zaidi na kuendelea kupokea kile ambacho Mungu alichokikusudia uweze kukipokea. Unaniuliza mwalimu, nataka kuelewa kitu hapa. Unataka kuzungumza kitu gani juu ya 2024? Katika maombi haya ya mwanzoni mwa mwaka, katika msimu wa kwanza wa 2024, ni majira ya mwanzoni mwa mwaka kabisa. Kwa nini tuombee akili? Tunaombea akili kwa sababu ya nyakati. Tunaombea akili kwa sababu ya nyakati na vile ambavyo tunavyotakiwa kuvifanya. Ni hivi, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale, usipozitumia akili zako hata kumpendeza Mungu, kuna wakati mwingine unaweza usimpendeze. Hata kuenenda kwa jinsi ulivyotakiwa kuenenda, inawezekana zisiweze kufanyika hivyo. Wakati mwingine kuna mataifa, kuna ofisi, kuna eneo limechelewa kuwa na matokeo kwa sababu ya akili za watu kutotumika jinsi ipasavyo. Kuna namna Mungu akiachilia upako juu ya akili zako, kuna namna ambavyo hautaona kama wengine wanavyoona na hautaamua kama wengine wanavyoamua, na kila unachokifanya kitakuwa kina matokeo. Mtu yeyote unayefanya biashara, nisikilize vizuri, hili ni somo muhimu sana kwako. Mtu yeyote mwenye kutaka kuwa na kitu ambacho kenye kumpa matokeo, hili ni eneo moja muhimu sana. Upaswi kulikwepa au kuona ya kwamba halikuhusu, maana yake litakusaidia uweze kwenda mahali fulani, kwenda kwenye kiwango fulani, ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 mstari wa 32. Tuliwahi kuombea nadhani mwaka jana hapo, ukirudi kwenye nani, tulikuwa tunaomba juu ya upako wa wana wa Isakari, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Lakini kwa namna nyingine ambayo Roho Mtakatifu leo hii anazungumza na sisi kuama sehemu mojawapo ya agenda ya kuomba kwa ajili ya mwaka huu. Ukisoma vizuri Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12:32, Biblia inasema ya kwamba na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Imagine ya kwamba taifa haliendi pasipokuwa wana wa Isakari wamezungumza, na kile wanachozungumza ndicho kilichokuwa kinafuatwa, kwa sababu akili zao zilikuwa zinatoa matokeo ya kile ambacho walichokuwa wanazungumza. Mtu mwenye akili huyajua nyakati, huzijua nyakati, huzijua nyakati. Ninataka nizungumze na wewe kitu fulani ambacho ni muhimu sana. Unapoiombea akili yako, iombea akili yako ipate ufahamu wa kujua nyakati. Na maana hiyo ndio upako ambao Mungu anaokusudia, na lengo la Mungu kumpa mwanadamu kuwa na akili ni kwa ajili ya kujua nyakati.
Hauwezi ukauza buti za mvua wakati wa kiangazi. Hauwezi kuwa na kitu cha namna hiyo. Lakini wakati mwingine kuna wakati ambao unaweza kuja au nyakati zinazoweza kuja ambazo zitahitaji ufanye maamuzi sasa kabla hazijaweza kutokea. Lakini ukiangalia angalia kibinadamu hauwezi kupata matokeo. Lakini kwa kuwa na upako kama wana wa Isakari, utajua yale yanayotupasa kuyatenda. Utajua yale ambayo familia yako inapaswa kuyatenda, nyumba yako inapaswa kuyatenda. Haijalishi unafanya kwa utofauti kulingana na watu wengine wanavyofanya. Unajua shida moja, tumeishi maisha ya kuigana. Ya kwamba mbona fulani yeye hajengi, mbona fulani yeye hapandi, mbona fulani yeye hatoi hivi, hafanyi vile. Ni kwa sababu hatutofautiani, kwa sababu tunatofautiana kwenye eneo la utendaji wa akili. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza juu ya wakati unaokuja. Wakati ukikwepeshwa kwenye maisha ya kwako, kuna kitu kikubwa sana kinakwepeshwa kwenye maisha ya halisia ya wewe kama mwanadamu. Na ndio maana wakati mwingine dai na kuomba. Na ndio maana tumeangalia pale kwenye ile Timoteo, kile ambacho Paulo alikuwa anazungumza na Timoteo ya kwamba tufahamu, ile Timoteo wa pili 7, yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote. Unaelewa kile ambacho unachotaka kuzungumza? Katika mambo yote Bwana atakupa akili. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Sio ahadi tu peke yake ambayo iko ya namna hiyo. Lakini ukiangalia kwenye kile kitabu cha Danieli sura ile ya 9 mstari wa 24, nimeupenda sana. Ndio mstari wetu mkuu ambao tumeutumia kama pia kwenye poster, kwenye cover hapo unaweza ukawa unausoma hapo. Unasema ya kwamba Danieli ile 9:22, akaniagiza akaongea nami, akaniagiza akaongea nami, akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Maana yake kwamba akili ni kitu cha mtu kupewa na Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu asipokupa akili fulani, kuna kitu ambacho kinaweza kisiwe kawaida, kinaweza kisiendelee, kuna kitu ambacho kinaweza kisibadilike kwenye maisha yako. Maana yake ufahamu wa mtu utamsaidia ili aweze kwenda mahali fulani, kile ambacho alichotakiwa kukifanya, kile ambacho alichotakiwa kukiona kwa ajili ya kufanya. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Unaweza ukawa na maono makubwa ambayo umeandika kama yale ya Habakuki, lakini kama akili yako haujapewa akili juu ya maono ulio nayo, maana yake ni kwamba unaweza akili ya kwako isikusaidie kupokea kile ambacho ulitakiwa kupokea kwenye hayo maono. Kwa hiyo kama umeandika maono 2024, hakikisha kwamba unaombea hayo maono. Mungu akupe akili ya kutimiliza hayo maono ili kisiweze kuharibika kitu chochote. Lakini kuna wakati mwingine usikopeshwe kwenye majira sahihi ya kufanya kile ambacho unachotakiwa kufanya kwa usahihi. Umeelewa kitu unachotaka kuzungumza? Kuna wakati mwingine najua kwenye kila ibada kuna sadaka, lakini kuna sadaka nyingine zimebeba majira ya watu. Kuna sadaka nyingine ambazo zimebeba majira ya watu. Zisipotolewa kwenye hayo majira, kuna wakati mwingine mtu huweza kupoteza kile ambacho alichotakiwa kuweza kukifanya. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Jifunze kwa Yusufu kwa habari ya ile miaka 7 ya njaa. Usiangalie tu kwamba alikuwa ametenga juu ya akiba. Hicho nacho ni muhimu, lakini kuna akiba nyingine, kwa mfano ya ulimwengu wa roho. Kuna akiba nyingine ya ufalme wa Mungu ambayo mtu hujiwekea. Hapo Mungu akitupa nafasi, tutakuja kupata nafasi ya kuanza kuombea akili. Kitu muhimu sana ambacho kinachoweza kutusaidia. Lakini unaweza ukaelewa kwa upande wa Yusufu, ukaanza kuelewa ukija ukarudi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili 9:6. Wakorinto wa pili 9:6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kinachomfanya mtu apande kwa wingi, unajua wakati mwingine ndicho ambacho kinachompa mtu matokeo. Umewahi kujiuliza ya kwamba kuna wakati, kwa nini wakati mwingine unaotakiwa kutoa sadaka ni wakati mwingine ambao sadaka hiyo iliwahi kuleta majibu au iliwahi kuja kukupa matokeo fulani Kwenye wakati ambao hukuwa umetarajia, ni kipindi ambacho hukuwa umefikiria kwamba inaweza ikafanyika maamuzi ya namna hiyo. Unaweza ukanielewa kitu cha namna hiyo. Nachotaka kuzungumza ni kwamba Mungu anaweza akakusemesha, akakupa ufahamu wa kwamba naomba ufanye jambo moja, mbili, tatu. Alafu kila ukijiangalia kwenye hayo mazingira ukajikuta ya kwamba unajinyima kwa kweli, unakosa ule moyo wa ukarimu, kwa unajikuta ya kwamba unapanda haba. Sasa ndicho kinachotokea wakati wa mavuno unapokuja, hauwezi ukavuna vilivyo vingi. Na unaweza ukajihesabu ya kwamba nilifanya, lakini hauwezi ukavuna sawa sana jinsi ulivyopaswa kuvuna, kwa sababu hukuelewa, hukufahamu. Kwa sababu Danieli anaambiwa hapa ya kwamba Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate kufahamu, yani upate kuelewa. Manake hukuwa na akili ambayo nilio nayo mimi. Mungu naye ana akili. Kwa upako wa kimungu, akili za kimbingu, akili za Kristo Yesu zikikaa juu yako, zitakufundisha wakati wa kupanda kwa ukarimu. Sio wakati ambao unaofanana na wakati mwingine unaopanda. Ni wakati ambao unahitaji maamuzi magumu ambao yatakayoleta mabadiliko chanya kwenye maisha ya kwako. Unauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Muulize Paulo tena kwenye Wagalatia 6:9, anasema ya kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusipozimia roho. Kuna wakati mwingine hauelewi. Kuna wakati mwingine ni wakati ambao watu waliokuumiza ni wengi kuliko watu ambao wanaokupendeza, tena wale ambao uliowatendea mema. Kwa kuna wakati mwingine ni kama wale uliowatendea mema alafu wakakutendea mabaya, wanakunyima kuendelea kutenda mema kwa watu wengine ambao wamestahili nao kutendewa mema. Kwa wakati kama huo, kama akili zako hazijabanwa vizuri, zikiwa zimefunguka, hautaacha kuendelea kutenda mema kwa wengine. Na unapoendelea kutenda mema, utajifunza ya kuwa haufanyi kwa ajili ya mwanadamu, unafanya kwa ajili ya Mungu, na baadaye utaona kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ananiuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba kuna mistari ambayo leo hii nataka tuweze kuisimamia. Sina mambo mengi sana. Natamani mwaka huu usifanye kitu kwa kubahatisha. Nakataa kubahatisha. Tumesema mwezi wa pili hatua zetu hazitaondoshwa kwa sababu zimeshikamana na njia za Bwana. Sasa zikishikamana na njia za Bwana, ni lazima uelewe kile ambacho Mungu anakuambia uwapo njiani. Unauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe ya kwamba kuna mambo ya kusimamia, kuna maombi ya kusimamia ili uweze kupata kile ambacho Mungu ametaka uweze kukipata. Ukisoma vizuri Ayubu 32 mstari wa 8, miongoni mwa mistari ambayo tunaweza tukaisimamia katika siku ya leo ni kuomba nguvu ya Mungu, Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba lakini imo rohoni ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Huwapa akili. Manake una akili zilizoharibiwa, muda haunitoshi hapa. Akili zilizotiwa giza zipo, akili zilizofanyiwa kila ubaya. Manake tunapozungumza kusimama na mstari huu wa Ayubu hii 32 mstari wa 8, manake tunamwomba Mungu kuumba tena. Unaniuliza mwalimu, kwa nini unazungumza hivyo? Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa nafsi ndani yake kuna akili. Maana yake unapomwomba Mungu kwa pumzi yako tena, tupulizie sisi tu watoto wako, tuishi katika akili zetu zipate kuwa na nguvu tena, ziweze tena kuwa na akili ndani yetu. Manake unamfanya Mungu kuweza kuleta kitu kingine katikati ya maisha kwako. Umeelewa kitu ambacho tunachozungumza hapo? Umeelewa kitu tunachotaka kuzungumza hapo? Unaweza kusema ya kwamba kile ambacho Mungu alichokikusudia kwenye maisha ya kwangu kiwe jinsi ambavyo alivyo, na kwa maana hiyo Mungu anipe akili yangu tena kwa pumzi yake, kwa pumzi yake, kwa pumzi yake. Nina maana yake halisia ambayo itakayokusaidia pia kuombea ulinzi akili zako. Ombea ulinzi akili zako. Isitoshe tu kwamba unaombea Mungu akupe akili katika mambo yote. Mungu akupe akili upate kufahamu. Pia ombea ulinzi akili zako, kwa sababu wakati mwingine shetani lazima anajua ya kuwa Hizo akili zina matokeo kiasi gani kwenye maisha kwako. Ukisoma vizuri ile Wakorinto wa pili 11 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkawacha unyofu na usafi wa Kristo. Ukiona mtu anakengeuka, ukiona mtu hana msimamo tena, mtu hana matokeo tena, hana ufanisi kwenye maisha yake, ni matokeo ya akili yake kupigwa na adui. Ombea akili yake, mpe mwongozo huu, mwambie Mungu akupe nafasi ya kuiombea akili yako. Unapoiombea akili yake, maana yake unarudisha kile ambacho adui ameharibu. Akili kwa lugha nyingine kwenye Biblia zimeitwa kama fikra. Maana yake unaanza kuelewa ya kwamba fikra zetu ziliharibiwa na yule mwovu shetani, kwa yule ambaye ni nyoka wa zamani, baada ya kuwatembelea Adam na Eva, na akabahatika kuweza kuharibu akili yao, na wakajikuta ya kuwa wamepokea kitu kingine ambacho Mungu hakutaka waweze kukipokea kwa wakati ule. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, umekuwa unatamani kuona kwamba unaelewa neno la Mungu ndani yako na unakuwa na ile kiu ya neno la Mungu. Mombe Mungu akufunulie akili, akufunulie akili. Ile Luka sura ya 24 mstari wa 45 na 49, maandiko yanasema ya kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa lugha na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo aliteswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu, na ninyi mshahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Maana yake ni kwamba hata kulielewa neno, usipoziombea akili zako huwezi kuzielewa kwa namna hiyo. Natamani sana leo hii kila mtu ana mtuye wa kuombea akili yake. Wewe pekee unatakiwa kuombea akili yako. Ombea akili ya watoto wako, ombea akili ya mwenzi wako, ombea akili ya wafanyakazi wenzako, ombea akili ya bosi wako, ombea akili ya kila mahali popote. Akizijua nyakati, kuna wakati mwingine hata kusumbua, atajua umuhimu wa kwako. Unajua kuna wakati mwingine umewekwa kwa ajili ya nyakati nyingi kwenye mahali fulani, lakini kwa sababu umewekwa kwa nyakati nyingi kwa mahali fulani, kama wengine wanaotakiwa kukutumia akili zao zimebanwa, wanaweza wakahisi wewe ni useless. Kumbe wewe sio useless, kwamba wewe ni mtu sahihi unayetakiwa kutumiwa kwenye hilo eneo. Manake unapoanza kuombea akili zao, utaanza kuona ukiitwa, utaanza kuona unaonekana wa maana, utaanza kuonekana ya kwamba kuna vitu vingi unaweza ukavisaidia na watu wengi wakaweza kusonga mbele. Naomba tuombe pamoja na mimi. Naomba tuombe toba mahali ambapo tumetumia akili zetu wenyewe, tumetegemea akili zetu wenyewe, tukaona ya kwamba hizi akili zinaweza zikatupa matokeo fulani. Natamani tuende mbele za Bwana. Hebu mwambie Mungu kitu. Mwambie, e Baba yangu wa mbinguni, ninaomba unirehemu mimi, ninaomba unisamehe sana, nimekukosea wewe mahali pengi, nimekwama kwa sababu nalizitegemea akili zangu badala ya kuzitumia akili zangu. Leo hii nimekuja kwako kwa rehema na toba ya kweli katika siku hii ya leo, siku hii ya Jumanne, katika siku ya 20 ya maombi haya ya siku 21. Tunaomba kwa neema yako, tunaomba kwa nguvu zako, wewe Baba yetu wa mbinguni, wewe Mungu wetu wa mbinguni, katika uweza wako, katika nguvu zako, usimame pamoja na sisi, usimame pamoja na sisi, utusaidie e Bwana, utusaidie e Bwana, tuweze tena kuzitumia akili zetu na akili zetu zivikwe kwa pumzi yako. Tunaomba e Bwana, sawasawa na kile kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 8, tunaomba katika neema yako, sawasawa na ile Mwanzo 2:7, pumzi yako tena ndani yetu e Bwana, ili tuwe nafsi iliyo hai, ili akili zetu ziwe hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tunaomba ule upako wa wana wa Isakari, upako wa kujua nyakati. Tunaomba e Bwana, na yale yatupasayo Fanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba kwa msaada wako, kwa kuwa umeahidi katika neno lako ya kwamba tufahamu hayo, utatupa akili katika mambo yote, katika mambo yote. Kwa pumzi yako Bwana tupulizie tena, Bwana tupe tena akili, Bwana tupe tena akili katika mambo yote, katika mambo yote. Wape watoto wetu akili, wape wafanyakazi wangu akili, wape watendaji wote akili kwa jina la Yesu Kristo. Ipe nchi yetu akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninakuomba, ninakusihi kwa neema na rehema zako, kwa uweza na nguvu zako, tupe akili e Bwana, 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 katika mambo yote, katika mambo yote, tupe akili e Bwana, tupe akili e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako ya Pasaka, e Mungu mtakatifu, tumeomba kwa neema yako, tumeomba kwa nguvu zako Mungu mtakatifu. Ninaomba e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, akili zangu ziweze kufanya kazi, ziweze kufanya kazi katika imani, katika imani yangu, katika imani yangu, ili shetani asiharibu maisha yangu ya sasa na yanayokuja katika utoaji, maisha yangu ya sasa yanayokuja katika kutenda mema, katika kutenda mema, sawasawa na Wakorinto wa pili ile sura ya 11, ile sura ya 11 mstari wa 3. Ninakataa hali yoyote ya udanganyifu katika akili zangu, katika kuharibiwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka ninaziombea akili zangu, ninaziombea akili zangu, sawasawa na Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. E Bwana, ili niweze kuitumia akili zangu na imani iweze kunipa matokeo yaliyochanya kwenye kila kupanda mbegu, kwenye kila kuweka mbegu iliyo njema katika imani, katika kutenda mema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuomba e Bwana, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, simama peke yako Bwana, simama peke yako Bwana, simama peke yako Bwana. Ninaomba kwa pumzi yako, ninaomba kwa nguvu zako, akili zangu, akili zangu, akili zangu, akili zangu, akili zangu, akili zangu, akili zangu na imani yangu, vyote viunganishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote za giza, roho zozote za giza, kuharibiwa kwa akili kuachiliwe kuanzia sasa. Ninaomba kuanzia sasa, mwambie Mungu, mwambie Mungu, we ni mwanamama, mwambie Mungu juu ya mume wako, mwambie Mungu juu ya mke wako, mwambie Mungu juu ya watoto wako, watoto wenu, wataje kwa majina yao, wataje kwa majina yao. Wakati mwingine hawajielewi, wakati mwingine ukizungumza na wao ni kama hawakuelewi, kwa sababu wamejua nyakati zimesimama, kumbe nyakati zimebadilika, kwa sababu akili zao zilifungwa. Omba mama, omba, shika tumbo lako, omba baba, shika kiuno chako, mwambie Mungu, watoto wangu, watoto wangu, akili zao ziwe akili za kama za wana wa Isakari. Waombe e Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ule upako wa wana wa Isakari ukae juu ya wanangu, wajue juu ya nyakati zilizopo na nyakati zinazokuja, waweze kuchangamka, waweze kukaa katika unyofu wa mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wayajue majira ya kile kinachotakiwa kufanyika. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, ingilia kati baba yangu, ingilia kati baba yangu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Bwana. Katika siku hii ya 20 tunaombea akili zao, tunaombea akili zao. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, kila akili iliyoko mateka, kila akili iliyofichwa, kila akili iliyotiwa giza, ninaachilia nuru juu yake. Kila akili iliyofichwa inapate kuwa wazi sasa. Kila akili iliyowekwa mateka ipate kuwa huru sasa. Kila akili iliyofungwa ipate kufunguliwa sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo shaka Rabosika rika ya ndoro boshanda rabasika rika pakori ya basaka. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, ndio zinatembea, ndio. Bwana anapita na uweza wake, Bwana anapita na neema yake, anapita na neema yake, anaiweka pumzi yake. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako e Bwana, tupe akili, tupe akili, tupe akili tupate kufahamu. Tunaombea ufahamu wetu, tunaombea ubongo wetu. Shika kichwa chako, kama kichwa chako sio mahali akili zinapokaa, lakini ndiyo sehemu zinapofanya unapofanya kazi pamoja na akili, ufahamu wako unafanya kazi pamoja na akili. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, zikomboe akili zangu, komboe na ufahamu wangu uliotekwa na wachawi, uliotekwa na waganga, uliotekwa na wasihiri, watu wabaya, watu wa giza, waliokamata akili zangu, waliokamata akili zangu. Kila sadaka iliyotolewa kwa miungu ili kukamata akili zangu, ili kukamata akili za watoto wangu, ili kukamata akili za mke wangu, ili kukamata akili zangu kibiashara, akili zangu kihuduma, akili zangu kimaendeleo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama na hiyo sadaka ya damu ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo. Ninadai, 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 ninadai ile neema ya Bwana, ule uweza wa Bwana, ule uweza wa Bwana unapita, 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 unapita. Hiyo damu ya mwana kondoo inapita, inapita. Ribo shaka rabasika ria mandoko robosika rapadori ya basaka mando robosiki rianda rabakuria rika pakoria basaka rabandori ya basika rabakuria ropokoria basaka. Kila chochote kile kinachotumika kuharibu akili, kuharibu akili, watu wanaokuja kwenye maisha yangu kuharibu akili, nimewakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa neema ya msalaba, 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 kwa neema ya msalaba wa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia hiyo damu ya Yesu kuwaleta ukombozi wa akili zetu, wa akili zetu. Mwaka huu akili zetu tutazitumia jinsi tupasavyo, na tunapewa akili, tunapokea akili katika mambo yote, katika mambo yote tunapokea akili katika mambo yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, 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 uweza wa Bwana uko pamoja na wewe. Zunguka kwenye nyumba yako, kama una picha ya mwanao, una picha ya familia yenu, ishike, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana, utatupa akili katika mambo yote, ni ahadi yako. Ninaomba e Bwana, utupe akili familia yangu katika mambo yote. Una mtoto, picha yake, mwambie Bwana, nampa akili, ninaomba umpe akili huyu mwanangu katika mambo yote, katika mambo yote, ukampe akili, ukampe akili, ukampe akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, nikumbuke mimi niliye mjoli wako, mimi niliye mtoto wako, nikumbuke tu e Bwana, mimi na nyumba yangu nikumbuke e Bwana, mimi na familia hii tukumbuke e Bwana. Tupe akili katika mambo yote, katika mambo yote. 2024, 2024, Bwana, pumzi zako zipulizwe ndani yetu, ziachiliwe ndani yetu. Tunapokea pumzi ya Bwana. Pokea hiyo pumzi ya Mwenyezi, pokea hiyo pumzi ya Mwenyezi ambayo inatupa uhai, inatupa kuishi na inayotupa akili, inayotupa akili, inayotupa akili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wa Nazareti aliye hai. Bwana kutokee mahali ulipo saa hii, wakati huu, kama wakati wa Danieli alivyotokewa kwenye ile sura ya 9. Bwana akamwambia Danieli 9:22, nimekutokea ili nikupe akili, ili upate kufahamu, ili upate kufahamu. Kwa jina la Yesu Kristo, upewe akili na ufahamu, upewe akili ufahamu yale ya kupasayo kutenda, yale ya kupasayo kutenda. Ninaziombea akili zako walizozikamata kwa jina la Yesu Kristo, hauzitumii tena katika imani kama jinsi ambavyo ulivyokuwa unazitumia hapo mwanzoni. Ulikuwa ni mtu mwenye kumcha Bwana, ulikuwa ni mtu mwenye kumpenda Bwana, ulikuwa ni mtu mwenye kumpenda kumtolea Mungu, lakini umekamatwa. Akili zako wakati huu zisifanye kama zilivyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Nazikomboa kuanzia sasa, nazikomboa kuanzia sasa, nazikomboa kuanzia sasa, nazikomboa kuanzia sasa. Ile neema ya msalaba, ile neema ya msalaba itembee na wewe, itembee na wewe, ikae na wewe, ikae na nyumba yako, ikae na watoto wako, ikae na watoto wako. Mpewe akili, mpewe akili, mpewe akili, mpewe akili, mpewe akili, mpewe akili, mpewe akili katika neno la Mungu aliye hai. Ufunuliwe akili zako, ufunuliwe akili zako, ufunuliwe akili, ufunuliwe akili zako, upate kuelewa lugha na maandiko, lugha na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Wale ambao ni viongozi wako, ombea akili zao, wataje hiyo board of directors, wataje kwa jina la Yesu kama unawafahamu wewe, wataje, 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 ikiwemo ni wewe miongoni mwao, wataje wenzako unaofanya nao, unaoshirikiana nao, wataje akili zao, wapate kuwa na akili katika mambo yote. Ombea akili zao, ombea akili zao, pumzi za Mwenyezi zipate kuwakalia, zipate kuwakalia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunapindua kila meza yoyote, kila uharibifu wowote ule wa yule mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo. Hautasimama tena katikati ya hiyo ofisi, katikati ya hao wafanyakazi wenzako. Akili zao zipate kufunuliwa, zipate kufunuliwa, akili zao zipate kupokea pumzi ya Mwenyezi, wawe nafsi hai, wapokee akili mpya ndani yao kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. E Bwana, sikia kuomba kwetu. Watoto wako wameacha vitanda vyao, watoto wako wameacha shughuli zao, Baba, wanakuangalia wewe Mungu mtakatifu. Katika ombi hili waone matokeo 2024 ya kwamba umewapa akili katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ya kwamba ninapokea upako wa wana wa Isakari, ninapokea upako wa wana wa Isakari, wenye akili za kuzijua nyakati, wenye akili za kuzijua nyakati. Mwambie, e Bwana, nipe akili za kujua nyakati ya yale yanipasaye kutenda kwenye kampuni niliyo nayo, kwenye taasisi ninayofanya kazi, ili niwe mtu bora, ili niwe mtu mwenye maana katikati ya hiyo familia, katikati ya hiyo taasisi. Kumbuka Bwana alimpa akili Yusufu, na Farao akasema, na tupate wapi mtu kama huyu mwenye akili na Roho wa Bwana ndani yake? Pokea Roho wa Bwana akupae akili. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika kupokea akili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangusha ngome, ngome za uchawi, naangusha ngome, ngome zozote zile, sadaka za kuzimu zilizoshikilia akili za watoto wako, zilizoshikilia akili za kwako, ili ufanye yasiyofaa, ili uende na wasiofaa. Kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu hautaenda nao tena, hautafanya tena kile ambacho ni matokeo ya akili kuvurugwa, ni Matokeo ya akili kubanwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana, simama, ni wewe Bwana, simama, ni wewe Masia, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye nguvu Bwana, ni wewe Mungu mwenye nguvu. Katika huduma tupate kuwa na akili, katika biashara tupate kuwa na akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Katika taaluma, katika shule, katika vyuo, katika maeneo yote ya elimu tupate kuwa na akili katika mambo yote, katika mahusiano, katika ndoa tupate kuwa na akili katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea wanaume hawa ambao Mungu umesema kwa neno lako ya kwamba waishi na wanawake kwa akili, akili zao zilizokamatwa zikavuruga ndoa zao kwa sababu ya akili kubanwa. Ninaomba kwa ajili ya wanaume hawa, ninaomba kwa ajili ya wababa hawa, naomba kwa ajili ya vijana hawa, ninaomba kwa ajili ya vijana hawa wa kiume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wape akili. Pumzi zako e Mwenyezi ziwape akili, ziwape akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani tunakuamuru sasa, tunakuamuru sasa, tunakuamuru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, wokovu wako ni wewe, neema yako ni wewe, nguvu zako ni wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka huu hatutaenda kwa hasara, maana wana wa Isakari walipokaa katika Israeli, Israeli hakwenda isipokuwa kwa amri yao, isipokuwa kwa amri yao. Katika nchi ya Tanzania, katika nchi aliyoko e Bwana, inawezekana yuko Afrika hii, iwe ni kaskazini au mashariki, iwe ni kusini au magharibi e Bwana, iwe ni kati, iwe ni Ulaya, iwe ni Amerika ya kusini au ya kaskazini, Baba Mungu mtakatifu, iwe ni Asia, Baba nimewaombea akili za wana wa Isakari zikae juu yao e Bwana Mungu mtakatifu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, shetani hata tuvuruga tena, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa sababu ya kutusikia kuomba kwetu. Baba, asante kwa sababu unatupa akili katika mambo yote. Baba, asante kwa sababu unatupa akili ili tupate kufahamu. Baba, asante kwa sababu unatupa akili ili tupate kufahamu. Jehova mtakatifu, Jehova, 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 na ikawe matokeo 2024, tukaone matokeo makubwa, tukaone mabadiliko makubwa, mahusiano yakirudi, ndoa zikirekebishwa. E Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kwa sadaka ya damu yako e Bwana, akili zetu zipate kuwa huru, akili zetu zipate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunapokea hiyo neema e Bwana, tunapokea hiyo neema e Bwana. Wokovu una wewe siku zote, msaada una wewe siku zote. E Mungu Mwenyezi, E Mungu Mwenyezi, E Mungu Mwenyezi, kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, usimame na hawa watu ukiwasaidia e Bwana, usimame na hawa watu ukiwaokoa e Bwana, tangu sasa na hata milele, na ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu wetu, ya kwamba wewe ni Mwokozi wetu, ya kwamba wewe ni msaada wetu, tangu sasa na hata milele. Nguvu yako ikadhihirike katikati ya maisha yetu. Baba, asante kwa sababu unatupa na nafasi ya kusogea mbele zako kwa ajili ya dhabihu na sadaka tulizo nazo e Bwana Mungu mtakatifu. Itakabali sadaka ya huyu dada, sadaka ya huyu mama, sadaka ya huyu baba e Mungu ambaye ameombewa akili zake, watoto wake wa kiume walioombewa akili zao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu.
Jehova Mtakatifu, ninaomba ibada hii ipate kibali mbele za uso wako. Wape uchaji watoto wako, amsha kitu cha rohoni tena ndani yao baada ya akili zao kufunguliwa. Baba, tunaomba 2024 utupe akili katika mambo yote juu ya maono tuliyo nayo na yanavyoweza kutimilika tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kutunze na endelee kuwa pamoja na wewe. Kongamano la uzao season 2, theme ikiwa ni zuio kwenye lango la uzao. Kilimanjaro Family Prayer Network wakishirikiana na Graceful Foundation wanakukaribisha kwenye kongamano hilo Alhamisi ya tarehe 7 mwezi ujao mpaka tarehe 10 Jumapili mwezi ujao. Muda ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni. Kwa wale ambao unatamani kufika ni ukumbi wa pale wa YMCA Moshi mjini, lakini pia unaweza kuwasiliana na namba 0713 567 613 au 0657 144 356 356. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambao umeamka kwa ajili ya kuomba, lakini pia wewe ambao umekuja kusikiliza ibada hii wakati pia ambao umeweza kuamka. Yamkini ulipitiwa, lakini Bwana akakuwezesha kuweza kuamka tena, kuweza kufuatilia ibada hii na kukamilisha. Mimi ni kuombee baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Mungu asikuache, Mungu aendelee kukupigania na kukutunza daima. Niombe hasa wanaume, ombea sana akili zenu. Unajua kitu ambacho niwasikilize niwaambie kabla sijamaliza. Kikawaida mwanaume ni kuanzia anapozaliwa mpaka anapokuwa mtu mzima mzee, yeye ni mwanaume. Sasa tunapozungumza juu ya mwanaume, hawa ni viumbe ambao tuliumbwa tutumie sana akili, tutumie sana akili kwa sababu ya kile ambacho Mungu ametupa ambacho ni mwanamke. Ukiona uharibifu unazidi duniani, ukiona familia nyingi zinayumba, ujue akili za wanaume wengi zimekamatwa. Kwa mama, anza kuandaa mwanaume wa kesho, baba wa nyumbani wa kesho. Mwombe mtoto wako wa kiume, mwombe jinsi pasavyo, mwombe upako wa wana wa Isakari ukae juu yake. Utatengeneza ukoo mzuri, utatengeneza familia nzuri. Omba, omba kwa mzigo, na ikiwezekana Mungu anakusukuma ndani yako, watolee dhabihu, watolee dhabihu ya kwamba Mungu, hii ni kumbukumbu sitakayoacha kuotoa mbele za uso wako. Ninaomba usimamie akili zao. Una mtu ambaye, una mwanaume unajua kwenye familia haeleweki, ombea kwa mzigo akili zake. Na nitakuja kuanza kufundisha hilo somo. Ni somo muhimu ambalo nimewahi kujifunza kwa muda mrefu kupitia madhabahu mbalimbali ambazo Mungu alinipa kuweza kusikiliza na kujifunza. Kwa hiyo ninaona ni wakati pia watu wa nguvu ya maombi, Mungu atupe akili katika mambo yote. Kwa hiyo ninakuombea baraka za msalaba kwenye akili zako. Haina maana wanawake hamtakiwi kutumia akili, lakini kuna hao wakina sisi tunatakiwa tuzitumie sana akili. Mungu tayari nyinyi kuna kitu alishawapa cha ziada. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kusema. Ndio maana unaona wito mkubwa wa kuombea, wa kuomba haujawahi kwenda kwa wanaume. Haina maana wanaume hawatakiwi kuomba, lakini utaona enyi wanawake waombolezao, usikii mahali wanaume waombolezao, njooni wenye ustadi wa kulia, tengenezeni kope zenu mlie, kwa sababu mauti imepanda dirishani ikitaka kuwafikiria mbali uzao wetu. Kwa hiyo ninaomba watu wa Mungu tuwe na hilo jicho la namna hiyo. Ndio maana ukiona sasa hivi wanawake wengi waliofanikiwa ambao ni matajiri wanazidi kuongezeka, wenye biashara kubwa, unaelewa ya kwamba kuna kitu ambacho pia kwa wanaume ukiona wakizidi kushuka, unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko mkoani, tulikuwa tuna discuss sana ya kwamba kuna kitu gani kimetokea hapa, kuna kitu kimepigwa, na mahali wanakopigiwa ni kwenye ibada. Wanaume wengi wamekataa ibada. Wanapoikataa ibada, akili zao zinatandikiwa hapo hapo. Kwa hiyo anaenda anaishi tu kama anaishi, anakaa tu kama anakaa. Sasa uwezo wa msaidizi huwa unakuwa mkubwa kuliko yule anayesaidiwa. Nataka unielewe kitu cha namna hiyo. Ukisikia mtu ni msaidizi, ana lazima awe strong, lazima awe strong kumsaidia kwenye maamuzi, wakati mwingine kumshauri. Sasa mwanamke ni mtu aliye strong. Leo siko kwa ajili ya kusifia wanawake, Lakini ni mtu aliye strong sana. Ndio maana kuna wakati mwingine wanawake wanatusaidia kuanticipate mambo ambayo sisi hatujayaona sasa. Ni watu ambao wako easy kuforecast vitu, wako tayari kujua, kuelewa kwa haraka sana kile ambacho kilichoko mbele zaidi. Nadhani akili zao Mungu alizitwist zaidi kuliko sisi. Sasa sijui kwa sababu kinawezekana kile kinachotengenezwa kwa mara ya kwanza kinawezekana kikawa kina mapungufu mengi. Lakini sasa nizungumze kwa upeo wa kibinadamu, sio Roho Mtakatifu ameniambia hivyo. Sasa kile kinachotengenezwa kwa mara ya pili kinawezekana kikawa ni bora zaidi. Unaniuliza, mtu mmoja akasema, mwalimu, duplicate haiwezi kuwa kama original. Ni kweli, lakini nataka nikwambie kwamba wale mnaoelewa, mnaotumia simu zenye version tofauti tofauti, tuna tofauti kati ya 4G na 2G au na 5G. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kati ya iPhone 10 na iPhone 12, iPhone 12 na iPhone 14, 5, 15. Tuna tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda, zile update inavyokuwa updated, kuna vitu vinabadilika. Ndivyo ambavyo vinavyoonekana vyenye ubora zaidi kulingana na nyakati. Kwa hiyo mwanadamu mwanaume ni lazima aombee akili, ni lazima amwabudu Mungu jinsi pasavyo, ili ampe akili zitakazomsaidia. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Sijui kwa nini nimemalizia kwenye hicho kitu, lakini katika ukweli usiopingika na usioachiwa ni kwamba Mungu hakumpa mwanadamu mwanamke kwa mara ya kwanza. Huyu mwanaume hakupewa mwanamke kwa mara ya kwanza, alipewa Eden. Eden ni uwepo wa Mungu, ni tafsiri, ni neno la Kiebrania lenye tafsiri ya uwepo wa Mungu. Mwanaume yoyote ambaye hatembei na uwepo wa Mungu hawezi kukaa na mwanamke, hata kama ameoa, lakini ni kama hajaoaga. Kwa hiyo hata kama umeolewa na mtu wa namna hii, nisikilizeni mabinti mnaotaka kuolewa na nyie vijana mnaotaka kuoa, vijana wenzangu mnaotaka kuoa, fikirini hichi kitu. Ni lazima uwe kitu cha namna hiyo. Na kama unasemaga ya kwamba atabadilika akiwa kwenye ndoa, my God, my Lord. Usipoweza kumbadilisha ukiwa nje ya ndoa, huwezi kumbadilisha akiwa ndani ya ndoa. Ndio maana akasema kuna wengine walionekana hawafai wakabadilishwa, na mtu akatoa ushuhuda akasema, bana, kuokoka kwangu mimi kama baba hapa nikutana na huyu mwanamke wangu bana, kwenye mahusiano yangu alinibadilisha kwa kiasi kikubwa. Sasa leo sitaki kuingia deep sana hapo. Tunamaliza maombi kesho Jumatano, na tunaamini kutokea hapo tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza kwa kina. Usikose hizo ibada za audio zitakazo kuanzia Alhamisi. Tutaanza kuzungumza na kuomba ndani yake. Lakini kumbuka saa 8 tutakuwa tunaombea juu ya nafsi. Sasa nafsi na akili ni vitu vinavyofanya kazi kwa pamoja. Kwa usikose. Mwaka huu Mungu ametuandalia packages nyingi sana mpaka kieleweke. Mungu atatupa kwenda kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakia mapumziko mema. Unaenda kulala, kwa wale mataifa mengine unaenda nyumbani, Mungu akutunze ufike nyumbani salama. Najua pia kwa mataifa mengine tumegawanyika gawanyika kwa masaa tofauti tofauti. Mungu awabariki ninyi nyote na Mungu awape akili katika mambo yote. Mungu awape akili katika mambo yote 2024. Kiri mahali, andika mahali, andika kwenye ile diary yako ya maono, yale maono pale juu, andika Mungu nipe akili katika maono yangu haya yote. Akikupa akili yote yanatimilika kirahisi. Mungu akubariki na ninakutakia wakati mwema. Rudia hii ibada na watumie wale wapendao, waambie kuna kitu kikubwa sana kiko huku ndani. Hawatakuwa wa kawaida kama walivyokuwa. Mungu akupe kuenea, Mungu akupe kwenda mahali pakubwa kuliko mahali ulipo sasa. Mungu wa mbinguni akutunze. Naomba tuagane ile kwa salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Usisahau kulike hapo tafadhali, nisaidie kulike. Baada hiyo unavyo like inaenda kwa watu wengi zaidi. Kama umelike kwa mara ya kwanza usilike tena. Inaenda kwa watu wengi zaidi. Lakini pia share kwa kadri uwezavyo. Wewe ndio unayesababisha nguvu ya maombi ifikie ulimwengu mzima. Na watu wanapobarikiwa, wanapofunguliwa hivi, Mungu kwenye rekodi yake mbinguni analo jina lako. Sio kwamba nakutia moyo, Mungu anaona kila kazi iliyo njema kwenye maisha ya kila mtu anayoifanya. Atendaye mema, msichoke kutenda mema. Unachokaje? Wala msizimie roho.
Ikiwa umeombewa akili. Ukiombewa akili hautachoka kutenda mema, na mema mojawapo ndo hayo. Lakini pia niombe kwamba usiache kuendelea kutusupport. Bado tunahitaji support zenu nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na studio bora ya redio pamoja na YouTube. Tunapopata vifaa kwa ajili ya YouTube kwenda live. Mungu wa mbinguni awabariki na aendelee kuwatunza. Tuagane na Wagalatia 6:17. Kisha unaikiri hiyo Wagalatia 6:17. Ni neno letu la kuagana, na usipende kuondoka bila tuagane na hii salamu. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Naomba urudie tena. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Rudia tena kwa ushindi na kwa imani. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Sina la ziada katika siku ya leo. Ninakutakia wakati mwema. Yesu aliyewambwa msalabani, akili zake zenye kujua majira na nyakati zote ziwe juu yako. Pokea upako huo na uwe juu yako, uwe na akili katika mambo yote. Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom.